Mambo yanazidi kuwa mengi na mazuri kwa upande wa Rick Ross na Hamisa Mobeto, ukiachana na zile taarifa ambazo zimekuwa zikizagaa kumuhusu Rick Ross pamoja na rapa mwenzake aliyemsajili katika lebo yake anaenda kwa jina la Pretty V. Story nyingi sana zilienea kwamba huenda yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na huyo, watu wakawa wanajiuliza kwamba how about Hamisa Mobeto, mbona shemeji wewe unataka kutuletea za kuleta, tutakuchanganya, hutujui sisi wabongo. Sasa kuna kitu kingine ambacho kimeonekana. Sitaki kuamini kama mama wa Hamisa Mobeto anatambua uwepo wa Rick Ross katika familia yake. Yaani tayari familia imeongezeka, kwa maana kwamba hata mama pia wa Hamisa Mobeto, mama Mobeto, anatambua kabisa kwamba Rick Ross ndiyo furaha ya mtoto wake na amediriki kumuita mtoto my son. Just imagine, ukafikia hatua hiyo. Ni sawa mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako, especially yule ambaye anakuwa na ukaribu na familia yako ama anakuwa na urafiki na watoto wako, lakini si ni kitu ambacho hakikutarajiwa. Unakumbuka siku mbili zilizopita, mara tu baada ya birthday ya Hamisa kupita, ikapita siku ngapi tu, then ikaja birthday ya mama wa Hamisa Mobeto. Hamisa Mobeto aliposti photoshoot akiwa na mama yake kwenye mavazi ya red, then akaandika it's my mother birthday, Mama Mobeto. Her birthday mama, you deserve all the world happiness. Thank you for everything you have done for me. Nakupenda sana, na kama kweli kuna maisha baada ya haya, basi namuomba Mungu anipange tena niwe mtoto wako. Maneno mazuri sana mazito na ya kuvutia ambayo Hamisa Mobeto alimpatia mama yake siku ya birthday yake siku mbili zilizopita. Kwenye upande wa comment moja kwa moja, kama kawaida ya Rick Ross kuwa mtu wa kwanza kabisa kucomment pale, comment yake ilitulia pale kwa mama wa Mobeto, ama kwenye ile post ya Hamisa Mobeto kumuishi mama yake, alimuita mama. Jamani, imefikia sasa stage hadi Hamisa, I mean, hadi Rick Ross naye anajua Kiswahili. Hapa alicomment kwa kumuita mama, yani ameshindwa tu kumalizia kwamba yani ile kumuishi mama, lakini alivyotuandika mama ni neno zito sana, na hata huenda mama Mobeto alivyolitazama kidogo kama karoho kalishtuka kidogo, yani ile kaandika tu mama alafu akamaliza, yani kama anasema hivi mama I love you, mama I appreciate you, mama sijui nini, yani unaona kwa ni ameandika tu hivyo, then mama Mobeto akamtagi pale akamuita Rich Forever, thank you my son. Did you see? Yani akamwambia thank you my son. Rick Ross aliandika tu mama, lakini mama Mobeto alijua kabisa kwamba hii ni wishes ambayo ni so respect. Yani kutaka kuongeza maneno mengine, yeye ameamua tu kuandika mama. Did you see? Kwa hiyo huyu ni mama Mobeto alimwambia asante sana mamangu. Watu wanasema asante sana mwanangu. Watu wanasema kwa nini usingemalizia hapo son in law jamani, kama vile ambavyo Kajala akireply ama akicomment kwenye comment za Rayvanny ama akicomment kwenye posti za Rayvanny, unaona yani kwamba anamuitaga Rayvanny my son. Watu wanamwambia bana wewe, kwa nini tusimalizie son in law? Kwa nini mnaficha ficha? Na ndivyo ilivyokuwa hata hapa, yani tukamuita thank you my son. Kwa Rick Ross ni mtu ambaye anaheshimu, yani tuseme ama unajua ukipenda boga penda na ua lake. Yes, huyu ni mama wa Mobeto ambaye bila huyo mama hata Hamisa Mobeto tusingemfahamu. Kwa hiyo Rick Ross amelitambua hilo katika harakati za Hamisa Mobeto kumuishi mama yake. Rick Ross naye akaenda pale akaandika mama, then mama Mobeto akamshukuru sana kwa kumwambia thank you my son. Replies ni nyingi sana hapa, watu wanasema Rick Ross kumbe naye unajua Kiswahili. Wengine wakimwambia bana wewe sema mama mkwe. Ngoja nikupitishe sasa kwenye comment. Huyu hapa anasema kwamba mwingine alimwambia Rick Ross mamkwe. Huyu hapa anasema ndo umeamka baba. Kuna wengine walianza kusema hivi wangapi ambao tunasubiri hapa comment ya Rick Ross. Na ni kweli Rick Ross kama ana machala hivi kwamba mimi wabongo kule wananihitaji kucomment kwa Miso, na mkuta huyo pap amekuja. Huyu mwingine aliuliza kwa Rick Ross ndo unaamka baba? Mwingine akasema hapa okay. Mwingine anasema welcome Bongo shemeji. Mwingine akamwambia Richard, ninachokupendea hapo tu hujapoa poa. Unaona? Huyu mwingine akasema yuko makini kabisa. Huyu akasema mi naona huyu anaambiwa comment hivi, Wako kibiashara zaidi ya wasio wapenzi. Yani naona Hamisa akisoma comment za waja anawaambia comment hivi, mi siamini amposti kwake basi. Mwingine akamwambia Rick Ross, come to Tanzania and pay bride price. Hamisa Mobeto is very intelligent and kind-hearted lady and deserve to be happy. Mwingine akamwambia Hamisa, umemaliza mwaka vizuri dada, ila kweli Mungu wetu sote. Mwingine hapa akasema hata amwambie, yani huyu aliyekuwa anasema kwamba huyu inaelekea huyu Rick Ross huwa anaambiwa na Hamisa Mobeto nenda ka comment kitu fulani, huyu akamjibu akamwambia hata amwambii koze masaa ya huku na kule kwao ni tofauti, ndio maana unaona saa nyingine anachelewa kucomment. Pia kuhusu kumposti ni bora siposti hivyo hivyo, maana wabongo wana wivu mno. Hapa tu akicomment mapovu yanawatoka hivyo. Je, akienda kumposti kule si mtaharisha kwenye peji ya watu mpaka mlitia aibu taifa. Mwacheni Hamisa, anawajua ndugu zake wabongo mlivyo, ndio maana hataki kuwapa nafasi ya kwenda kumchafua kule, anailinda heshima yake na taifa lake. Huyu hapa anasema okay. Mwingine akaja hapa, nikaona hata comment pia ya Hamisa Mobeto. Yes, kwa Hamisa Mobeto pia aliweka kama vimoji vya kushukuru vile kwenye hii comment ya Rick Ross kwenda kwa mama yake. Huyu hapa anasema kwamba lakini itakuwa pia na upendo na Hamisa kama anaweza msikiliza anachomwambia. Huyu hapa anasema sio tu unaishia mama, sema mama mkwe wewe. Ala. Huyu hapa anasema kwa hiyo mmeamua lazima Rick Ross ajue tu Kiswahili. Kwa comment nyingi sana, wengine wanamwambia welcome to Tanzania daddy na kadhalika. Say replies ni nyingi hapa, watu wengi sana wameenda kushambulia. Lakini mama Mobeto aliendelea kumshukuru Hamisa Mobeto kwa kumwambia anampenda. Unafahamu Hamisa Mobeto the way anavyoishi na mama yake. Kuna kipindi alimzawadia gari ile ya Alphard yenye thamani, ilikuwa kipindi kile ilikuwa anasema ni milioni ngapi? 16 sio 17, kitu kama hiko. Na ndo hivyo. Huyo hapa ni Director John alisema wow, nani kama mama, mmependeza sana mama Mobeto, her birthday kipenzi na hivyo. Huyo anasema her birthday shemeji yake, huyo anasema hivyo, yani mama Mobeto akawa ana comment pale, ana reply. Fahamu kwamba hizo zote ni wishes kwenda kwa Hamisa Mobeto. I mean kwenda kwa mama Hamisa. Na hivyo. Huyo hapa anasema mama Mo wewe mwenye mkwe wake Miami, wengine wakwe zao wapo Bonyokwa sijui kwa mfuga mbwa. Hey, jamani. Anyway, Huyo hapa anasema basi mwenzenu nikiona hivi najisikia vizuri, acheni tu. Hami Rose a very powerful couple, inaweza move even the mountains. Mwingine akasema hii comment inawaumiza timu pinzani, yani wanatamani wasikie Hamisa na Rick Ross wameachana. Mwingine akasema I'm so disappointed with what I saw at Pretty V man. Then anamaanisha kwamba yani da ni sawa hapa Rick Ross amemuita mama huyu mama yake na Hamisa Mobeto, lakini nikifikiria kule namna ambavyo mambo yanaendelea kule huko Marekani, Rick Ross akijiachia na Pretty V watu wanakosa amani kabisa. Nakumbuka nilikusogezea story nikakwambia kwamba yule Pretty V watu wamegoma kabisa, yani wabongo wamegoma kabisa kuelewa ama kuamini kama ni kweli Rick Ross amemwacha dada yetu Hamisa Mobeto alafu ameenda kule kwa Pretty V, huku wengine wakisema hapana, hao ni kazi tu, yani kama vile Zuchu na Diamond Platnumz, lazima wafanye hivyo kuwavutia mashabiki na kadhalika. Kwa mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Rick Ross amemuita mama wa Hamisa Mobeto mama, yani ile kushow tu respect na katika harakati za siku yake ya kuzaliwa mama huyu Mobeto, unaona. Kwa hiyo ndo hivyo, hata mama wa Hamisa Mobeto naye akamwambia thank you my son. Kwa hata mama huyu anatambua kwamba Rick Ross ni mtu wa karibu sana na familia yake, kwa sababu pale airport that day Hamisa Mobeto anatoka Dubai alisema Rick Ross ni familia, ni mwanafamilia. Kwa hiyo hakika mama ameongeza mtu mwingine kwenye familia, na ndio maana wanaitana mama na mtoto. Drop comment yako hapo katika hili. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph ni.